Alivyopona alikuwa akawa afadhali, ikabidi achukue chuma. Alivyochomoka hapa alikuwa vizuri, tunaongea naye tu hapa vizuri, tunapiga naye story, lakini alivyochomoka hapa na boda fika mbele kule eti ajali imetokea. Ilivyotokea ajali kweli hata mimi sikutaka kuona. Sikutaka kuona kabisa. Kweli nasikitisha sana sana tu. Na si ndio hivyo.
Hivi ni kitu gani haswa kinawapelekea nyinyi kupiga kibati sana, mnakuwa mnakimbilia nini?
Wengi unajua hii essence ni kama vile bangi. Sasa sijui alikuwa anakimbilia nini. Mimi tangu nipate hiyo ajali sijatembeza kishada tena, naenda mdogo mdogo. Ila nataka nipanue maisha ya kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa BIN K TV, mimi naitwa Simon Skanda score 277, ukiniita Steering Mayebo utakuwa hujakosea. E bwana, unajua nini? Hii ni BIN K TV, fanya kama una subscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuishi kijanja nasi. Na jana ya tariki 8 Aprili mwaka huu kulikutokea ajali majira ya saa 12 jioni na imempelekea mwendesha bodaboda kuweza kupoteza maisha na mwingine kusizi kabisa, mpaka sasa hivi hajaamka. Na nikaona ni vema leo asubuhi ya tariki 9 Aprili niweze kuzungukia katika maeneo vituo vya bodaboda ili niweze kuongea na mabodaboda tujue ni nini ambacho kinawapelekea wengi kuweza kupoteza maisha na wengi kuweza kufanya ajali ambazo zisizokuwa na maana. So nitakwenda kuongea nao kama hivi. Ewa, mambo vipi?
Fresh.
Mzima.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Watazamaji wanatamani kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nishimwe Bienven. Mimi ni Mrundi, Burundian. Lakini ni mwendeshaji wa bodaboda.
Sasa hivi una miaka mingapi unaendesha chuma hichi?
Mimi na miaka 3 naendesha chuma hiki.
Kwa muda wote huo umeendesha chuma, ushawahi kupata ajali?
Mimi nilipataga ajali nikiwa natokezea mpakani huko.
Ulihisi tatizo la kupata ajali ama kutokeaje kwa ajali ilikuwa ni nini labda ambacho kimekupelekea kupata ajali?
Ilikuwa nani? Ilikuwa vibati kukimbia sana.
Ndio ikakupelekea wewe kupata ajali. Wahisi kitu gani ambacho kilimpelekea huyu bwana kuweza kupoteza maisha na kumpelekea kupata ajali kama ile?
Cha kwanza kilichosababisha mpaka yule mtu akapata ajali ilikuwa ni kishada, alikuwa ndo anapiga kishada. Sasa kwa bahati mbaya kama ilivyotokea, kuna yani sio kwamba ni yeye mwenyewe alikuwa anapiga kibati, ambaye alikuwa mbele yake alikuwa anapiga kibati na yeye mwenyewe alikuwa anapiga kibati. Sasa walivyokutana kukawa kuna mwelewano, yani wakashindwa kuelewana pale. Unaona, kila mtu akataka hajinusuru yeye kama yeye, lakini kwa bahati mbaya wakapigana, yani wakagongana.
Okay.
Sasa kiukweli mimi yananisikitisha sana sana tu sana kabisa, yani mpaka sasa nashindwa kuelewa. Isitoshe pia yule ambaye alikuwa anatoka huku anaitwa Hamisi Kizani, anaitwa Hamisi, alikuwa akitoka huku anapanda huko juu. Sasa mwenyewe alikuwa amelewa, isitoshe pia alikuwa mgonjwa, alikuwa sijui kama mpigwa mlambo vile na nini. Sasa alivyopona alikuwa akawa afadhali, ikabidi achukue chuma. Alivyochomoka hapa alikuwa vizuri, tunaongea naye tu hapa vizuri, tunapiga naye story, lakini alivyochomoka hapa na boda fika mbele kule eti ajali imetokea. Ilivyotokea ajali kweli hata mimi sikutaka kuona. Sikutaka kuona kabisa. Kweli nasikitisha sana sana tu. Na si ndio hivyo.
Hamisi ndo aliweza kupata ajali na kupoteza maisha, au sio?
Hapo ndo sijaelewa, maana wote walienda hospitalini, ila kwa wale wawili kati ya Hamisi na ule mwenzie kuna mmoja ambaye yupo hai, ila kuna mwingine ambaye ameshapoteza maisha, ila nahisi atakuwa ni Hamisi, maana alipata ajali kubwa sana ni yeye, yani aliumia sana ni yeye kabisa.
Na kwa mtazamo wako vile ulivyomuona yule mwingine, kwa ile ajali aliweza kuipata, anaweza akanusurika akawa hai ama baada ya muda naye anaweza akapoteza maisha?
Kiukweli kwa nguvu ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu yawezekana akawa hai, maana yeye kwa jinsi ninavyomuona yupo afadhali, ila kwa yule mwingine nahisi kabisa Atakuwa ameshaaga dunia kabisa kweli.
Bwana, hivi ni kitu gani haswa kinawapelekea nyinyi kupiga kibati sana? Mnakuwa mnakimbilia nini?
Wengi unajua hii essence ni kama vile bangi. Sasa sijui alikuwa anakimbilia nini. Mimi tangu nipate hiyo ajali sijatembeza kishada tena, naenda mdogo mdogo. Ila nataka nipanua maisha ya kesho, ndio maana sitaki kupiga vinini vibaya, vinani kishada.
Na unakuwa unajifunza nini endapo unaona wenzako wakipata ajali? Wewe unajifunza nini kutokana na ajali hiyo?
Kiukweli kwanza nitakachowashauri maboda wenzangu, tuache mambo ya vishada. Kwa sababu kwanza cha kwanza unapokaa kwenye hiki kitu, yani hapo kukiona kifo ni njia rahisi sana. Na unapopiga kishada usitegemee kwamba ukipata ajali hauwezi ukaumia au hauwezi kufa. Kuna mawili, unaweza kufa pia unaweza kuumia. Kwa hiyo mambo ya vishada sio mambo mazuri, japokuwa mtu anaweza kapiga kishada kwa nia fulani kwamba nawaia mteja, ndio ile inawezekana, lakini piga kishada kwa kiasi. Sio unapiga kishada mpaka mwenyewe unajisahau kwamba haya ni maisha ambayo ninayachezea. Kuna muda naweza nikapata ajali hapa nikaumia au nikavunjika mguu au nikafa mazima na familia inanitegemea. Kwa hiyo inabidi tujifunze jinsi ya kuendesha vyuma kama hivi. Nice, ndio hivyo.
Okay, asante kwa muda wako.
Ndio.
Nikirudi kwako ndugu, hivi ajali ambazo ushawahi kushuhudia huku upande wa Wakongo na ajali ambazo ushawahi kushuhudia upande wa Burundi kule, ajali zipi ambazo zinakuwa zinakugusa sana na zinafanya mpaka wewe mwenyewe unajisi uoga wa kutokurudi barabarani?
Za Burundian yani ni ajali za masikitiko sana. Yani kuna jamaa rafiki yetu alituponyoka, lakini Mwenyezi Mungu kampokea, alikuwa anaitwa Nio, ndo tumemzika jana hapo. Ndo alipata ajali akiwa anatokea huko mpakani. Sasa nilisikitika sana kusikia hicho kifo cha ghafla. Hatukutegemea kwa kiufupi.
Na ajali hii ambayo ilitokea jana, ni ulikuwepo pale maeneo?
Hapana, nilikuwa stendi pale nani hospitali JN, ndo nilikuwa nimebuy step.
Baada ya hii taarifa wewe ulivyoipokea kwamba kumetokea ajali na mtu kule amepoteza maisha, wewe ulijifunza kitu gani kutokana na ajali hiyo?
Mimi nilisikia nani, nilisikia woga sana, nikapeleka chuma changu hadi nyumbani. Hii asubuhi ndo nimesikia pale kwenye story kwenye vijiweni eti jamaa kapoteza maisha.
Ukweli eh? Unajifunza nini na unawaambieje ndugu zako waendesha bodaboda kwa ajali ambazo zinazotokea, ambazo sometimes zinakuwa ajali za kisenge, ajali ambazo sio na maana, na mara nyingi mnakatazwa, mnaonywa, lakini mnashindwa kusikia? Kwa nini?
Mimi kama kushauri mabodaboda wenzangu wangepunguza kukimbia sana, wangepunguza kabisa ili tusipokee ajali za kighafla ghafla, ndio itakuwa imesaidia.
Na mnapokuwa mnapewa onyo na vyombo vya sheria ambavyo vinatusimamia hapa, kwa nini mnakuwa mtekelezi sheria hizo ambazo mnapewa?
Wengi mia kama 100 kwa 100 wengi hawapendi kusikiliza hizo sheria za barabarani. Na kingine tumesikia huko kwenye vijiweni, mwingine watakaye kamata anapiga kishada, watachukua plate number wampeleke kituoni, watampiga adhabu kule kule.
Naam, neno la mwisho kwa hao ambao walipata ajali, huyu ambaye bado yuko hai, neno la mwisho kwake.
Maana unajua pale ameshakuwa kilema, angeacha hii kazi, angalie ingine kazi ya kufanya, maana Mungu akishakuokoa unaangalia ingine nani unaweza kufanya ingine kazi.
Asante kwa muda wako.
Asante.